Hivi ni viashiria vya kwamba utotoni mwako kuna mazonge ama mateso, unyanyasaji ulipitia sana, kwa hiyo vinakuathiri ukiwa mkubwa.
Asante.
Ehe, na trauma.
Tusikilize kwa makini.
Lakini wengine akiona hivi anajua mimi ndo nilivyo. Umeelewa?
Maskini, kumbe alisababishiwa na mazingira aliolelewa.
Ndo nilivyo, ya, ndo nilivyo, kwa hiyo ndo nilivyoumbwa. Kumbe
Oh, hapo kwa nilivyo ndo nilivyoumbwa, mtu anashindwa
kabisa.
Alafu sipendi mimi, siwapendi watu wenye hiyo tabia.
kulifanyia kazi. Mimi sipendi kweli kabisa.
Eti yeye ndo nilivyo. Yaani hata kabla hajasema hivyo nilivyoumbwa. Yaani kitendo cha mtu kusemaga
Ndo nilivyo,
Ndo nilivyo
ndo nilivyo, ndivyo ulivyokuwa na
hapana.
hiyo
tabia ambayo sio
Hiyo ndio shida sasa,
vipi?
nzuri.
shida inaanzia hapo.
Yeah.
Hiyo pia ni shida.
Ndivyo ulivyo hiyo.
Yeah.
Embu sema alafu tuone jinsi tunavyofanya.
Hem, tuende kazi. Msikilizaji jisikilizie.
Kwa kweli.
Unaomba msamaha kupita kiasi hata kama kosa si lako. Tunasema fine, kujishusha ni sawa ukiwa umekosea. Kuna mtu mwingine anatamani usitake
Umekosea.
Maskini.
kelele, lakini kila siku ni wewe unajishusha.
Maskini.
Sio kweli.
It's too much.
Peni imeanguka hapa.
Jamani, Umeona?
Jamani, tunacheka sana.
Wako kuna watu wako hivyo Rita, haki ya Mungu.
Maskini. I know, I know.
Wako.
Najua, naelewa.
Unaweza ukajua labda huyu yuko perfect, kumbe sio, kuna shida.
Ni tatizo.
Yeah.
Ni tatizo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Nye.
Na haya maneno anatuambia Ceci Emma kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Haya, unafikiri sana mtu akikufanyia jambo zuri na mara nyingine kuona kama hustahili.
Yeah.
Jamani.
Unaona kama haustahili maskini ya.
Jamani. Jamani, mi jamani, no. Why jamani?
Chizi kapewa rungu.
Jamani. Jamani, it is too much for me. Oh my God.
Hii ni dalili kuwa ukiwa mtoto hakuna mtu aliyekuwa akikufanyia jambo jema.
Yes.
Yeah.
Hivyo ubongo wako hujazoea kufanyiwa mambo mazuri na wengine.
Kwa kweli, jamani, shukuru lakini kwa kiasi.
Yeah.
Shukuru kupitiliza.
Haya, kuna hii kiashiria cha tatu, ukumbuki kabisa mambo mengi ya utoto wako.
Okay.
Ehe. Hizi ni dalili kuwa huna mambo kuna mambo ya kukuumiza ambayo alisumbua ubongo wako yalitokea utotoni. Hivyo ubongo wako unazificha mbali kumbukumbu ambazo ya mambo ambayo yalikufanya uishi.
Kwa hiyo hutaki hata kuyakumbuka.
Yaani kuna mtu tunaweza tukapiga stories za utotoni fulani, lakini yeye atasema mimi sikumbuki, anakumbuka.
Lakini kakaa kimya.
Yeah.
Hata au mwingine hata asiposema. Mwingine hawana tabia ya kusema.
Reaction yake unaiona
Unaona kwanza hata yuko interest na hizo story kwa sababu anaona sasa nitasema nini?
Za utotoni.
Maumivu tu.
Mbona wenzangu wanaongea hiki, yani anaona
Yeah.
Yeah.
Yeah. Jamani, hivi jamii mnatusikiliza vizuri lakini
mbaya.
Unatusikiliza.
tunaamini hivyo, yeah. Ehe.
Haya. Unapenda kujilinganisha na wengine. Hiyo ni shida.
Oh.
Ehe. Unajilinganisha na watu wengine na kujiona kuwa wewe upo nyuma.
Bwana.
Kipimo kikubwa cha mafanikio yako si ulipokuwa jana, bali ni kupita yale wengine wanayafanya.
Okay.
Hivyo unajikuta kama huna furaha mara kwa mara.
Yeah. Alafu kwanza hiyo inatesa.
Ehe, iko ni kiashiria kingine iko.
Ndio hivi nianze nakimbizana na yule rafiki yangu ambaye sasa hivi ni dokta mkuu sijui wapi Muhimbili, naanza kuumia.
Bwana wewe.
Sitakufa mapema mimi.
Tunamalizia na unapata amani ukiwa unaweza kucontrol situation yoyote, yani wewe ukiwa in control, yani wewe ndo unajiona yes, hapa ndo kwenyewe.
Ehe.
Unatamani uwe na uwezo wa kucontrol kila situation na kila mtu. Unapenda kwenye kila kitu wewe ndio uwe unakiendesha. Na unapata shida mawazo yako yanapokuwa challenged au kupingwa.
Okay.
Unaamini muda wote wewe uko sahihi. Ehe, umeona eh?
Watu wakikuchallenge unaona
Una mind. Ehe. Ndio maana yake.
Hii sasa ndo wapata ndo bosi wa design hiyo, mbona shughuli?
Ndio tena sio ndogo.
Kampuni inakuwa inakufa.
Inakufa.
Itakuwa tu kwa nguvu za Mungu.
Mwenzangu.
Kwa nguvu za Mungu.
Tunamalizia na anasema Ceci Emma, maumivu tuliyopitia utotoni hujitokeza kwenye utu uzima kwa mfumo wa tabia na haswa zenye kuturudisha nyuma na kuchukua furaha yetu.
Ehe. Oh yeah.
Kwa hiyo sasa kama unaona una dalili hizi, chukua hatua.
Yeah.
Zungumza na mtu sahihi.
Yeah, do something.
Siku hizi kuna watu wengi sana.
Wa masuala ya saikolojia ya watakusaidia.
Oh, yes, atakusaidia sana, usichukulie poa.
Watakusaidia kabisa.
Na uliposema hivyo umenikumbusha Jumamosi nilisikiliza kipindi cha madini.com.
Yeah.
Alikuwepo mwamba mmoja anaitwa Michael Mahundi, ambapo kule Instagram ni Sabati na Malezi. Alizungumza jamani, niwaambie tu kitu kimoja. Unajua haya ambayo tunawafanyia leo watoto wetu hatuwezi kuona athari yake sasa hivi.
Athari zake, yeah.
Lakini kwa hicho alichokizungumza Asha, athari yake itakuja huko baadaye.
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 Na angalia, hebu cheki mtoto wako atakuwa katika hali gani, kama ni baba, kama ni mama, katika eneo lake la kazi, hata kwenye jamii anayoishi. Kwa hiyo pia Tuwe na tabia. Yeye alizungumza kitu kimoja. Yeye kwanza anadili na watu wenye vichwa vigumu, yani wanafunzi wenye vichwa vigumu. Kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa ni kichwa kigumu kweli kweli.
Yeah.
Lakini anakuambia alitokea mtu huyu mmoja tu, alimwambia neno hilo
Yeah.
Moja.
moja ambalo lilikwenda kubadilisha, na alifaulu mtihani wake wa hisabati 50 kwa 50.
Wow.
Baada ya kumwambia alikuwa anavuta bangi, yani alikuwa chizi msela, yani msela fulani, kitu ambacho kile ende kulikuwa kinampa ni amani ile anaposifiwa.
Ndio.
Yes, yani yule hatari, yani yule
Vibe nini?
Mselanondo yule.
mtoto, yani mtoto mdogo, lakini hapo mtaani ni tishio.
Jamaa bandidu.
Kwa hiyo akawa anasikia fahari kwa sifa ile, kwa sababu alikosa kusifiwa upande wa pili. Lakini ilitokea siku moja akaambiwa, hivyo unajua una akili sana, tatizo lako akili zako huzitumii vizuri, una juhudi sana.
Wow.
Akakaa chini, anakuambia ile sentence ilikwenda
Ilibadilisha maisha yake.
Maisha yake.
kubadilisha. Lakini siku nyingine akiwa katika kijiwe anachovuta bangi, anakwambia kuna mwanafunzi ambaye si mvuta bangi alifaulu vizuri.
Wow, that's great.
Wale wale wasela ambao wanavuta nao bangi, akamwambia iangalie umekaa hapa unavutafuta mabangi, unaona mwenzako kule. Akaona kumbe hata wasela nao wanaelewa umuhimu wa kufanya vitu vizuri.
Wana yeah.
Kwa hiyo akajichuna.
Wanaelewa.
Kwa hiyo akasema kitu gani? Tuwe na tabia ya kuwasifia. Yaani tusiwalaumu watoto katika akili zao.
Kupitiliza.
Yaani yani unajua tuna ile tabia, yani wewe hauna akili kabisa, yani wewe ni mjinga. Hamna asiyekuwa na akili.
Tunazo.